Dozen Selection.
Kweli?
Kweli tunamalizia Azam.
Mara ya mwisho Azam waliweza kukufunga goli 1-0 uwanja huu huu wa Mkapa.
Tuliteleza. Tuliteleza. Lakini leo kipigo leo atachokipata cha mbwa mwitu. Hatubakishi. Yaani cha mbwa mwitu tunamaliza.
Sawa, tuanze pale mlikopoteza. Umesema juzi mliweza kufunga goli 3-0 dhidi ya Raja Casablanca. Wewe kwa mchezo uliutazama?
Yaani kusema kweli wachezaji wetu wamepambana. Wamepambana mwanzo mwisho, ila wametuzidi. Wametuzidi Raja.
Wamezidi wapi?
Wametuzidi kwenye kiwango. Wale wenzetu ni wakubwa. Sisi ni wale wa chini. Kwa hiyo sisi wale pale ni wa ligi na sisi ni wa ligi. Kwa hiyo tumekutana wote wakubwa.
Kwa hiyo wewe shabiki wa Simba unakubali kwamba Raja umuwezi amekuzidi?
Kwa nani? Yaani kwa jinsi walivyojipanga. Lakini tunapoenda kwao tunaenda kumaliza mchezo.
Mwarabu nyumbani kwake unaweza kumfunga?
Tunamtoa. Kwa nini tusimtoe?
Mwarabu unaenda kumfunga goli ngapi?
Tunammaliza. Tunaenda tunarudisha. Tunarudisha pointi 6 tunachukua.
Kwa kikosi chako kile kile.
Kwa kikosi changu kile kile. Yaani tukienda kule tunamaliza. Hatuyumbi.
Sasa hii jeuri unaipata wapi? Hapa nyumbani kwako amekufunga goli 3-0, alafu kwake ukarudisha goli 3-0.
Nakwambiaje? Mchezo tuliocheza tumeteleza. Tukifika kwao tunajipanga upya. Yaani tunaenda kule kwao tunachukua pointi 6 tunarudi zetu nyumbani.
Sawa, tufanye umeteleza. Niambie umeteleza wapi mpaka ukafunga goli 3? Wapi ambapo ulipoteleza, ulikosea nini au wachezaji wako walikosea nini ama uongozi wa Simba ulikosea nini kiasi kwamba kuweza kufunga goli zile?
Yaani katika maandalizi sisi tunakaa tunapanga ili tu move. Matokeo yake ndio hivyo, mpira ni uwanjani. Dakika 90 tumeshindwa, wenzetu wamechukua pointi 3. Na sisi tukifika kwao tunaenda tunajipanga, tukifika kwao sisi tunajimaliza. Tunalipua bomu.
Sawa, michuano bado inaendelea. Simba anatarajia kutoka tena. Wapi ambapo unahisi anatakiwa arekebishe kuelekea mchezo unaofuata?
Yaani mchezo wa kurekebisha Raja tunavyokwenda. Na atakuja nani Loya hapa tunamaliza. Hii nani tunavyokwenda juma ngapi? Jumamosi tunacheza mechi. Tukaenda kule tunajitahidi ili tupate pointi 3.
Kwa matokeo haya mpaka sasa Simba ndio wa kwanza kutoka chini, kwa maana kwamba hana pointi yoyote kwenye kundi lake. Unaiona wapi Simba?
Tutajitahidi kwa hali na mali. Tutajitahidi kwa hali na mali, tutamaliza.
Uwezo wa kufika juu kule ama kuchukua kombe upo kweli?
Tutaingia. Yaani tumejipanga. Yaani tunachukua kombe. Tunaleta Tanzania.
Hamuna pointi yoyote, ila mashabiki wa Simba mnakuwa mna kiburi. Hiki kiburi mnapata wapi?
Yaani sisi tunaingia na matokeo uwanjani. Tunaingia matokeo uwanjani na yaani nakwambia hivi nakuhakikishia. Tukenda kule, yaani sisi tunavyotoka hapa, tunaenda huko Uganda, tunaenda kule kumpiga tunapata pointi 3. Na huyu tulotoka nao Oroya, wametufunga bao 1, akija hapa tunamaliza. Na huyu alotufunga sisi bao 3, tukenda kwake, yani tunaenda kwa miguu yote miwili tunaingia.
Sawa, tuweke mbele uzalendo kidogo. Wewe umefeli kwenye uwanja wa Mkapa, mwenzako amefaulu. Da Young African, neno lako lipi kwa mtani?
Kwa mtani, yani mtani wangu kwa sababu sisi ni wazalendo. Unaona watani wamejitahidi, wamemuvu, wameingia. Yani wamemuvu kuwakilisha Tanzania. Mimi ni mzalendo. Natakia yani heri. Wamemuvu kuitengeneza Tanzania.
Milioni 15 walichukua, nyinyi hamjaona donge? Mama Samia, mheshimiwa Madam President aliandaa hela.
Imetuuma. Yaani sisi kwa sisi imetuuma. Imetuuma kwa sababu milioni 15 zimetukosa. Tunashukuru imetukosa sisi, wamechukua wao.
Ila wanasema nyinyi wazembe ndio mama mmewakosa.
Hapana, sio. Tumeteleza, lakini tunajipanga.
Next time mkiandaliwa unaweza mkachukua.
Na wapi?
Wakati mwingine mkiandaliwa hela kama zile mnahisi mnaweza mkachukua.
Tunachukua.
Kweli? Kwa kikosi chenu kile kile.
Tunachukua. Kipindi hiko tuna nani? Tunabadilisha.
Mnabadilisha, mnamweka nani au mnamtoa nani?
Wapo wengi tunakuwa kwa sababu wao wamesajili na sisi tunasajili.
Unasajili lini wakati ndio dirisha bado sasa?
Dirisha bado mtu nani tayari lishafungwa.
Dirisha lishafungwa, ndio wachezaji waliokuwa nao ndio ondoke nao.
Dirisha lishafungwa. Wachezaji niliokuwa nao wanaweza kumove na tunachukua, yani tunachukua kombe la finali.
Kwa kikosi kile ambacho ulichokuwa nacho.
Kwa kikosi kile kile nilichokuwa nacho.
Sawa, umefungwa goli 3 nyumbani kwa Mkapa. Kwa kikosi kile ambacho ulikuwa nacho kwa mchezo ule ama kwa uongozi wako au kwa chochote kile.